Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa, Brigedia Jenerali Petro Ngata, amesema ugeni wa wakufunzi na wanafunzi kutoka Chuo cha Ukamanda na Unadhimu nchini Zimbabwe umeridhishwa na uzalishaji unaofanywa na SUMAJKT, hususan kiwanda cha maji ya kunywa SUMAJKT Bottling Company Limited.
Tanzania yetu ndio nchi ya furaha.
Brigedia Jenerali Ngata amebainisha hayo baada ya ugeni huo wa wakufunzi na wanafunzi idadi 25 kupatiwa taarifa fupi ya SUMAJKT na kutembelea kiwanda cha maji ya kunywa kilichopo Mgulani JKT Dar es Salaam kwa lengo la kujifunza namna uzalishaji unavyofanyika.
Tumetembelewa na wanafunzi kutoka Chuo cha Unadhimu na Ukamanda nchini Zimbabwe. Wamekuja hapa kwenye ziara ya kimafunzo na tumewaeleza shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na SUMAJKT katika sekta zake kuu tano, na kwa kweli wamejifunza mambo mengi, na tumewatembeza pia physically kwenye kiwanda chetu cha SUMAJKT Bottling Company Limited kuona uzalishaji wa maji pendwa ya Uhuru Peak yanayozalishwa katika kiwanda chetu hiki, na kwa kweli wameridhishwa sana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, na wamesema kwa kweli wako tayari kujifunza kutoka kwenye shirika letu ili na wao baadaye sasa waweze kufanya shughuli kama hizi nchini mwao. Na sisi tumewaahidi kama shirika tuko tayari kushirikiana pamoja nao katika kila ambacho sisi kama shirika tunacho, na wao kwenye eneo lao la uzalishaji huko nchini kwao walichonacho, tunaweza tukabadilishana, na mwisho wa siku nchi zetu hizi mbili, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Zimbabwe, tukaweza kufanya mambo makubwa yatakayoweza kusaidia nchi zetu hizi mbili. Kwa hiyo kwa ujumla wameridhika sana na kwa kweli wamemshukuru sana mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT kwa kuwaruhusu kuja kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na SUMAJKT. Na niendelee kuwashukuru watendaji wa SUMAJKT kwa namna ambavyo wanaendelea kuchapa kazi na kufanya kazi kwa bidii na weledi na kuhakikisha kwamba shirika letu siku hadi siku linaendelea kukua.
Akizungumza, mkuu wa msafara huo Kanali Joyce Maeresera amesema ziara yao SUMAJKT imekuwa ya manufaa kwa maana wameweza kujifunza mengi katika uzalishaji. Tumetembelea SUMAJKT, tumebahatika kuona uzalishaji unaofanyika kiwanda cha maji. Hii ni moja ya njia bora ya maendeleo kiuchumi katika jeshi na nchi kwa ujumla. Aidha, ugeni huo ulipata burudani ya ngoma za asili, sarakasi na muziki kutoka Mgulani Jazz Band. SUMAJKT imekuwa ikipokea ugeni kutoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kujifunza shughuli za uzalishaji mali. Kapteni Kemilembe Kagaruki wa SUMAJKT TV.